Kuna mambo mawili. Anaweza akaanza mmoja kuondoka kwenye mapenzi, ama tayari ameshaamua kumove on kwenye mapenzi, alafu baadaye yule ambaye alikuwa bado hayuko tayari akaumia. We ambaye tayari umeshatoka ukaendelea na maisha yako, huyu bado akaendelea kukutamani wewe, lakini baada ya muda we tayari ushaka kwenye uhusiano. Yani unajua mtu unasema da, bora hata mwanamke fulani, da, bora hata mwanaume fulani, bora, yani ipo inatokea automatically.
Anaanza kukumbuka.
Sasa nafika mahali kwamba mi nataka nirudi kwako, wewe tayari umeshahama. Kwa mimi sasa naweza nikakufanyia visa wewe ambaye mimi ndo nilianza kuondoka kwenye mapenzi, lakini mimi huyu huyu naweza nikaanza kukufanyia wewe visa. Sijui umenielewa hivyo?
Nakuelewa, nakuelewa.
Sasa inafika hatua kwamba inawezekana mmoja wakati anaachwa, mmoja bado anampenda mwenzake, lakini baadaye yule ambaye aliyemwacha bado akaendelea akamtamani yule na akampenda yule, lakini sasa atafanyaje? Ndio matokeo yake yanakuja kuwa kama haya. Lakini kwa Chanuo, mimi naona ilifika mahali si muda wa kulalamika kwenye mitandao. Kama ulivyosema, kama yeye ameona ile akaunti ya Facebook, kama ulivyosema, aweke tu muhuri mwekundu, fake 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 fake.
Ya. Pa feki feki feki.
Yule ni mzazi mwenzie. Wasipowasiliana asubuhi watawasiliana mchana, msipowasiliana mchana watawasiliana usiku. Lakini madhali mmezaa, mna ndugu, mna jamaa, mna marafiki, ehe, ambapo mnaweza kukutana. Kwa nini kama wewe ndio ufanye? Unamuuliza, inawezekana sio mzazi mwenzako, inawezekana kuna adui yako, kwa sababu hata wewe Chanuo una maadui zako, hata Madebe ana maadui zake.
Yeah. Ana maadui zake.
Yaani kila mtu aelewe kabisa kwamba usifikiri kwamba ukaona mimi napendwa kwa 100%, no. Yaani inawezekana kabisa una maadui zako. Katika 10 una maadui wako 7, watatu ndio wanaokupenda. Kwa hiyo hivi vitu havina haja kuvipeleka kwenye mitandao kwenda kulalamika. Kwanza unakwenda kushusha hadhi yako. Wewe tayari kama ni kweli ushakuwa mke wa mtu mwingine, unakwenda kulalamika. Ndio maana watu kuta mtu akwambia wewe bado unampenda Madebe wewe, pia unakwenda kushusha hadhi ya yule mwanaume mwingine. Unakwenda kushusha thamani ya yule mwanaume mwingine.
Na.